Sasa umekuwa mkubwa, nimetembea tu. My God, this thing is good. Nimetembea area. Miaka michache imepita, nimepitia area. Na nimepata ile anointing ya Lois. Haikuenda kwa makaburi. Ile anointing ilikuwa kwa Lois haikupotea. Ilisukuma yote kwa Eunice. Na Eunice hajalalia kazi. Oh my goodness. The culture and the language of the Christian. Sasa nimeona Eunice ameanza kuvaa miwani, ameanza kutembea na mkongojo, ameanza kutembea polepole kwa sababu ya miaka. But what I'm seeing in this generation, whatever I'm seeing in Timothy, it is the one from your grandmother. Ni ile niliona kwa Lois, ni ile nilikutana na Eunice, ile maombi anaomba, ile kusoma Biblia unasoma, ile kuhubiri unahubiri, ile commitment unakonayo. I am seeing in your Lois. I am seeing in your Eunice. Oh my goodness. This is another level. Remember when I was teaching, I was saying, if you want any generation to know the language and the culture of his forefathers, you have to pass it on. Pass it on. Pass it on. Pass it on. Tell your neighbor, pass it on.
Pass it on.
Pass it on.
Pass it
Ongea na swag. Pass it on.
Pass it on.
Nasema mchokoze mwambie pass it on.
Pass it on.
Mchokoze mwambie pass it on.
Pass it on.
Watoto pass it on.
Pass it on, Manu.
Wasichana pass it on.
Pass it on.
Wazee pass it on. Wakristo pass it on.
Pass it on.
Vijana pass it on. Give God an applause in agreement here. Glory to God. Glory to God. This generation must know. We are Christians. Right from the days of Antioch, we are Christians. Our culture is a culture of victory. Our culture is a culture of victory. Wherever we go, we just win. We are not sympathized by. Yaani sisi si wa kuonewa huruma. Whatever we lay our hands on prospers. We have a culture of victory. Mahali tunaenda, tunagonga milango inafunguka. Mahali mbingu zimefungika, we crash the open the doors and we get to heaven because we have a culture of victory. We have a culture of fellowship. Sisi ni Wakristo. We have a culture of fellowship. Tuko na ile mila ya kushiriki, kwamba kutoka zamani mababu zetu walikuwa wanashiriki kanisa, walikuwa wanaenda kwa ushirika. Wakati wewe haukuji kwa ushirika, ama watoto wako hawatakuwa wanakuja kwa ushirika, wewe ni wa kizazi gani? Chokoza mwenzako umuulize.
Wewe ni wa kizazi gani?
We have a culture of fellowship. That is why the Bible says, and do not stop fellowship. We have a culture of evangelism. Tuko na culture ya kuhubiri. Because our kingdom is advanced by evangelism. Our culture is advanced by evangelism. Wakati wowote tunataka kuenda mbele, hatutegemei nguvu za mwili, tunategemea nguvu za magoti. Praise be to God. Ungekutana na Abrahamu akiomba, ungekutana na Isaka akiomba, ungekutana na Paulo akiomba, ungepata anaomba mpaka kizazi cha Ishmaeli kinanyamaza, kisikize kizazi cha Isaac kikiomba. Praise be to God. Sisi ni kizazi cha kuomba. Praise be to God. We have a culture Of believing in the Holy Ghost and walking by the Holy Ghost. Amen. Sisi si wale wa kutembea. Remember, we are talking about the Christian culture and language. Amen. Sisi ni wale tunategemea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati wowote unafanya kazi ya Mungu, unafanya chochote, lazima ujiulize. Wapendwa, wale wengine walinitangulia walikuwa wanategemea Roho Mtakatifu. Wewe unategemea nini? Bwana asifiwe. Unanipata? Ungekutana na Paulo akiongea kwa ndimi, you would say heaven is here. Amen. When the Lord would call to pray, when you would see, ungekutana na Yesu akiomba, ungekutana na Yesu akiomba, ungesema this man has a fellowship with God. Na sasa sisi ni wa kabila la Yesu. Praise be to God. Praise be to God. Sisi ni wa kabila la Yesu. Let me move fast because of time. We have the culture of servanthood. Na kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Sisi ni wa kizazi cha Kristo cha kufanya kazi. Praise be to God. Kwa hivyo sisi kutoka enzi za Abrahamu, Isaka na Yakobo tunafanya kazi ya Mungu. Kama wewe hauja plug in, which generation are you? Kama wewe haujajiunga, wewe ni wa kizazi kipi? Praise be to God. Wakati ulizaliwa na ukaokoka, ukapewa ID ya mbinguni, na kama hauna ID ya mbinguni, leo kuna registration. Praise be to God. Ulifanyika mtumishi kwa madhabahu na nyumba ya Bwana. Because our culture is a culture of servanthood. Can I go deeper? That is why the devil wants to interrupt it. Because I know this is the voice of God. Sisi ni wa kizazi cha maombi. Kama wewe hauombi, wewe ni wa kizazi gani? You are bilingual. Wewe ni wale unahitaji kuitiwa Meshach, Shadrach na Abednego wakuja kukufunza hii maneno. Praise be to God. And today I am your Meshach. Today I am your Abednego. Today I am your Shadrach. Come back home. Praise be to God. Who am I speaking to? We are of a culture wa kuabudu na kuimba. Praise and worship.
Hallelujah.
This is our family. Our culture praises.
Yes.
Our culture worship.
Hallelujah.
Our culture glorifies God.
Amen.
Glory to God. Glory to God. I am saying glory to God. Therefore, kwa jambo lolote lile, sisi hatujipigangi kifua. Can I talk to somebody?
Uh-huh.
Hata tukipakwa mafuta namna gani, hatujipigi mafuta because we give glory to God. We give praise to God.
Hallelujah.
Because that is what I was taught by Abraham, by Isaac, by Jacob. That is what I was taught in the New Testament.
Amen.
Praise be to God. Hii mambo ya kujipiga kifua ndio inafanya anointing ipotee.
That's true.
Praise be to God.
Hey.
We have a culture of anointing.
Amen.
I'm moving very fast. Hiyo ni point ingine. We have a culture of anointing. We don't walk until the anointing comes. Praise be to God. That is why our forefathers said, we are not moving from thence.
Yeah.
We are not moving from hapa unless the Lord thou art with me.
Amen. Yes.
Mpaka nijue uko na mimi.
Kweli.
Sitahubiri mpaka uongee.
Yes.
Sitaomba mpaka uongee. Sita.
Wekelea mikono mpaka aongee. Sitaenda pale mpaka aongee. Because we walk under the anointing.
Praise God.
Praise God. We walk under the anointing. Praise be to God. That is why the Bible says, and we carry the anointing that breaks every yoke.
Hallelujah.
Oh my goodness. Tunabeba ile mafuta tukitangazia minyororo yoyote inavunjika tu. Maana yule aliyekuja mbele yetu alisema, nimekuja maana mafuta iko juu yangu, niwatangazie mwaka wa neema, niwatangazie mwaka wa kukumbukwa, niwatangazie kufunguliwa kwa wale waliofungwa. And that is the anointing that we carry. Glory to God. I am praying in the name of the Lord. May our kids come and find us. Tuwaambie, this is what we believe in. I want to say something. Nataka tuanze kutamani watoto wetu wakitembea, waende wafike pale shule, wakijaribu kuingia kwa banki, wenzao wakwambie, wewe tunakuona kama vile Petero, maongezi yako si hapa, kuongea kwako si kwa hapa. Tunaogopa sana baba ataanza kuomba, tunaogopa sana mama ataanza shekelebeka popo lobo kanda, usikuje hii dance, usiimbe huu wimbo, maana sisi ni wa huko, wewe si wa huko. This is my prayer today, kwamba tukutane na Mungu mpaka watoto wetu wakienda shule, wakikutana na ugumu, wanasema wewe si mgumu, bakolama yegele lepokotolobabo yepasakana. Yes, yes, yes. Who am I talking to today? Natamani kanisa isimame because we have a culture of revival. We have a culture of renewal. We have a culture of going back to God. Oh yes, yes. Natamani ufufuo utoke mahali hapa. But the God of yesterday is the God of today. He said, I am coming here. I am declaring revival here because we belong to a culture of revival. And that is why he promised and said that the glory of the latter church. Sijui kutafsiri hiyo kwa Kiswahili, lakini utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mwingi kuliko kanisa ya leo. Why? Because every day we are being renewed.
Hallelujah.
We belong to a culture of revival.
Yes.
Glory to God. The enemy cannot stand against this because we belong to a prayer, to a culture of victory.
Yes.
Glory to God.
Amen.
We belong to a culture of fasting.
Yes.
We belong to a culture of fasting. I will preach this as though I'm preaching to a million people because we belong to a culture of another level every day.
Amen.
So, kama unakaa hapo ukingojea nimalize na kesho nirudie, I don't know where the Lord is sending me tomorrow. Because our glory increases daily.
That's
But we have a culture of fasting. We have a culture of fasting. Because this is what he told us. When he started his ministry, he went to pray. 40 days he fasted. Why? Because the culture of anointing is directly associated with the culture of fasting. I want my children, when they come, to find a level where they want to cry like Timothy. The Bible says, walilia, Timothy alikuwa analia kila siku. You know why he was crying? Alikuta level iliwekwa hapa. Na akajiuliza, if I don't go past here, mimi nitakuwa wa nani? Praise be to God. I hope this thing is being seen. Naomba hii kitu kwamba inaingia. We belong to a culture of fasting. We break yokes by fasting. We break chains by fasting. We chase demons by fasting. When we prepare to pray, Mungu anatupeleka another level. Kanisa letu, naomba watoto hawa wadogo wanatusumbua. Wakikuja kuerefuka, wakute level ya maombi. Mpaka wajiulize tutabelong wapi, maana hii level iko juu. Na waende wakaanze kulia kama Timothy. Mpaka sisi wa Kongo sasa tuanze kusema na tumejiunga na nyinyi, tuwaombee mufike level ile tulikuwa. Maana Paulo anasema, I am always groaning in my spirit to see you come up to the level of your mother Eunice. Maana level iko juu. How do you go to another level? Through prayer and fasting.
Amen.
Our culture is a prayer and fasting culture. I want to go back. Our culture is a culture of praise and worship. Amen? Let me tell you something you've not known. Or maybe you know through the help of the Holy Ghost. Music is taught. Kucheza dance hivi kunafunzwa. Mtoto wangu Emmanuel saa hii ni kama laptop haina software. So wakati ninamleta kanisani naendelea kuinstall software. Na install software. Software ya maombi, software ya kuimba, software ya kudance, software ya kuinua mikono, software, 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 mpaka akikuwa maandiko inasema na hata sahau.
Yeah.
Praise be to God. For them that took a lot of physics, munajua we dance at our frequency. Saa hii mkianza ile sijui mnaitanga mbongo music. Sita dance because my body is wired to a different frequency. Mkianza kuimba lugha ingine, I cannot dance. I will sit down. I mean lugha ya huko nje. Lugha ya bengeletele, I can't dance because that is not my frequency. But hata kama utaimba na Kikuyu, but you are praising God, you will see my hands up. Ambaralwe, ambaralwe. Praise be to God. Why? Because that is the frequency of my culture. This thing is sweet, my friend. Praise be to God. If you are not bringing your children to church, hiyo mtoto anaweka software mpya na watoto wa hapo kweli.
Kweli. True. Very true.
Anaweka software. Utaanza kusikia anaimba wimbo fulani. But glory to God. Are you getting? Hii maneno. This is our culture. Our culture of glorifying God.
Amen.
That is why the Bible says, and when David, our forefather, wanted to take the Ark of the Covenant, apeleke kwake Jerusalem. Hakuambia watu wengi wafanye he told the singers and then mbele. Because our culture of praise and worship brings God down. So, don't be surprised when they cannot operate. Because every time praise goes up, glory comes down.
Amen.
And that is our culture. I simply know which button to press when I want God. I just need to start telling him, Father, I bless you.
Amen.
Father, I thank you.
Amen.
Baba, nakuabudu.
Amen.
Utukufu ni wako. Rebo kanta ya mama. Because our culture is also a culture of the Holy Ghost.
Yes.
Makapo loboka.
Yes.
Jema sekela.
Yes.
God in heaven stops everything.
Yes.
And he tells akina angels, angels, there is praise coming here.
Yes.
And immediately, say immediately, the ladder of Jacob is put in place.
Yes. Yes.
And when the ladder is put in place, I came to tell this generation, when praise goes up, when glory goes up, his presence comes down.
Yes.
Jacob Ladder is here because we want our God to come. Therefore we want to embrace our culture. Naomba tukakumbatie mila yetu, mila ya kuabudu. Ukiingia ule mlango unafunga macho. Rima maseketalo pokalama mama ma jebelaboka. Father, I worship you. Baba nakuabudu, Baba nakutukuza, ninakupenda asubuhi ya leo, ninakuinua siku ya leo. Wakati huo magonjwa yanaondoka, wakati huo minyororo inavunjika, wakati huo mapepo yanapona, in the name of Jesus, because that is our culture.
Hallelujah.
You know why I want God to come? Because he helps me to burn my culture into my system. I will preach it on. Unajua kwa nini napenda Mungu akuje? Kwa sababu naomba alete software za kimbinguni. A download software za kimbinguni. Alete software ya ushindi. Alete software ya maombi. Alete. Because these things can only be spiritually discerned. God, I support. We have the last culture in my list, but the Spirit will continue preaching this gospel. This one, the Christian culture and language. We have a culture of believing in a real heaven and a real hell. Imani yetu ni ya kuamini mbinguni iko na kuzimu iko. Mtu akikosa kuokoka si wa mila yetu, hatumtaki kule atusumbue. Kama mnaelewa hii maneno, mnapata hii maneno. Akikosa kuingia ile software yetu asitusumbue huko, ama ni aje mwisho huko? Hata rangi haina usumbua. Tunaita hii, tunaimba hii frequency, analeta hii, au aenda huko.
Tusumbulie kwao na kwetu.
Give God a mighty applause, everybody. Therefore, kila mtu lazima aokoke kama anataka kujiunga